Na kila kitu kitakuwa sawa.
Ukiangalia Harmonize anasema ni darasa la saba, hawezi kusema form 4 sababu aliishia form 2, lakini ana busara nyingi ndani yake. Unajua hiyo ni kitu ya kuheshimu na inaonyesha kweli kuna talent ndani yake. Enzi za mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema, aliwahi kusema sijui hata kwa nini lisiwe libunge. You know what I'm saying? Jinsi ambavyo alikuwa anakukubali na kukuaminia spirit, jinsi ambavyo unapiga kazi na vitu kama vile. Hiyo spirit ni bado unayo au ni ilikuwa ni maono tu ya mzee, wewe una focus nyingine?
Maono ni baraka, inawezekana yeye amebarikiwa hivyo, lakini uongozi pia nao ni ibada. Unajua swala la kuongoza ni ibada, kwa sababu kwa katiba ya sheria ya nchi inazungumza kwamba sina uhakika zaidi, lakini kwa nilivyosikia kwamba matakwa, muda mwingine matakwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kama sheria.
Ni sheria, yeah.
Kwa hiyo baada ya hayati kutamka vile, of course nilipigiwa simu na karibu ya viongozi wote wa mkoa, wilaya, nikaenda na nikapewa utaratibu, bwana mheshimiwa kashatamka hivi, sasa tunafanyaje? Na ni kitu kizuri, na mimi nilishukuru sana na nilifarijika kuona kwamba kiongozi wa hali ya juu kwa ngazi ya juu anaona kabisa kwamba kuna kitu tunaweza kuisaidia jamii, ni kitu ambacho kilinipa moyo. Lakini mimi naamini pia uongozi ni baraka, na sitaki kusema uongo, kwa muda ule sikuwa tayari. Sikuwa tayari, na hata sasa hivi bado sijawa tayari kwa kiongozi, kwa sababu sitaki niwe kiongozi niende tena kuchukua riziki za watu tena nijilimbikize mimi. Endapo nitajiona kabisa kwamba sasa hivi nicho nacho kinanitosha, sasa hivi naweza vitu vyangu vinaweza vikaenda na baraka ya uongozi kichwani mwangu, basi nitakuwa kiongozi niweze kusaidia jamii, kwa sababu naamini ni kama sadaka ambayo nitaitoa kusaidia jamii zingine ambazo zinahitaji kiongozi labda wa aina yangu.
Hapo bado unaenda pia kama kiongozi kwa sababu Konde Gang haiko peke yake, kuna wana kibao nyuma yako, lakini mpaka kuna ambao uliamua kuwapunguza.
Yeah.
Nikafikiri ni wengi, lakini nilipofanya interview na Angela juzi kati akasema alipungua Country peke yake. Kwa nini ilikuwa ni Country peke yake, na ni kwa nini alikuwa ni yeye, na ni kwa nini ulimpunguza katika wote?
Labda nizungumze kitu kimoja. Bahati mbaya au bahati nzuri hatukupata wakati wote wa kuzungumza kuhusu swala la my brother Ibrahim Mandingo Country Wizzy. Kwanza kabisa mimi na Country Boy kabla ya biashara ulianza ushikaji, tulikuwa washikaji sana. Na mpaka ilipokuja hizo communication za kuzungumza tufanye hivi tufanye hivi, mimi naamini mpaka leo ninachoamini kwamba nilikuwa tunajaribu kutimiza ndoto ya kijana mwenzangu wa mtaani kwa nafasi yangu, kwa sababu ukiona mpaka mtu anakuamini anakuambia bana mwanangu, kwani tusifanye kazi kwa pamoja, it means kwamba ameona kitu akikipata kidogo kwako anakiadi. So tukakubaliana, tukafanya contract na tukawa tunafanya pamoja. Kiukweli kila mtu kwa nafasi yake alijituma kuona tunawezaje kufikisha ndoto zetu kama vijana wa mtaani kwa pamoja, na hata tulipofikia sio pabaya. Na uzuri ni kwamba kulikuwa na maridhiano ya pande zote mbili, kuona kabisa kwamba okay, mkataba wetu umefikia hapa, tunafanyaje, tuendelee au tusiendelee? Kwa tukawafikiana kwa pande zote mbili kwa sababu ambazo ziko ndani, kila pande ikakubaliana kwamba bana, sasa hivi tusitishe mkataba and we are still families. Unajua mnapokuwa mnaishi vijana huwa mnaongea, mnabadilishana mawazo, hatuwezi kufichana. Kuna mambo ya wazazi, kuna mambo ya ndugu, jamaa, marafiki. So mimi naamini kabisa mtu ambaye ushawahi kuspend naye kuanzia miezi 6 kwa pamoja, kwa sababu hata kwenye serikali wanasema hivyo kwamba ukiishi na mwanamke miezi 6 kiserikali inasibiwa ni mke wako, si ndio? Yeye tayari. Kwa hata mtu kama ni rafiki yako ambaye umespend naye kuanzia miezi 6 na kuendelea, it means kwamba ni familia.
Mami. Ndio. Family
Kwa hiyo hayo maneno si kilienda kikarudi, unajua tena sisi ni hatuwezi kuyapinga kwa sababu sisi ni watu maarufu.
kabisa.
Watu maarufu na maana maneno yako utakachokiongea chochote ni content. Kwa hiyo ni kuangalia tu jinsi ya kuyapokea na kuachana nayo. Mimi naamini sisi wote ni vijana wa mtaani na tunatafuta tobo la kuja kusaidia familia zetu. Sisi we are still family and I love you. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Country Boy na mwenyewe pia anajua. That's my brother, yeah.
Nice one. Bana, big up kwa ambaye ana date na mami, na kama ishafika miezi 6 kaka, ukae kwa kurelax. Maana kabla Konde hajamaliza mami, yani kama tayari mke wako ni kweli kabisa. Kwa hiyo kaka jiandae. Mashemeji tuko tayari. Kennedy uko tayari kakangu?
Kampuni ni kubwa kakangu.
Tuko very ready. Sasa mic inaenda kwa wataalamu wengine waliobaki Konde Gang.
Sio. Bana.
Na hapo hapo Kennedy, hivi unahisi ni kwa nini Rajabu Harmonize aliamua kuwa na moyo huo mzuri tu baada ya kuindoze hela yake kwa mwana, afu akamwacha apeperuke aende zake tu, it's okay, bila kusema angalau rudisha hata nusu basi, au sio bana?
Kama ambavyo yeye alifanyiwaga labda, au sijui nimekosea swali,
Au ngoja ajibu. Wewe msikize, msikize, usikizi.
Kwa sababu lengo alikuwa mimi kupata kitu kupitia Country. Lengo lilikuwa ni tutimize ndoto yetu. Tufike sehemu fulani. Kwa hiyo ile ndoto huenda ilikuwa bado haijatimia. Kama haijatimia na tukalizia wote bwana hatujatimia, tutafute njia nyingine, hamna ubaya wote.
lakini unamdai
Kwamba
yaani kwamba bana, sikia bana, kuna hela yangu tayari nishaikaga hapo, au sio?
no.
Ikiitika remember me.
Yeah, no, hapana. We are brothers, we are family. Of course, unajua contract ni kuwa safe side tu, yani unavyofanya mambo ya contract, labda mtu mwingine anaweza kaitafsiri vibaya. Lakini pia mambo ya contract ni kuwa tu safe side, na siku zote lazima uheshimu vitu ambavyo matamko ambayo umeweka saini yako wewe yani kitu ambacho mwenyewe umekubali kwa hiari yako. Kwa hiyo sisi tulikubaliana kwa pamoja kwamba kwa mimi ninavyoona mwanangu, talent yako hii, tukifanya hivi tukifanya tunafika pale, na yeye pia akasema yes mwanangu, let's do this together. Umeona? Kwa ikafika wakati labda tukaona kabisa inawezekana tu achieve pale ambapo tunapataka, kwa let's just change a way. Umeona, ni vitu vya kawaida. Kwa hapo sasa madaiano yanatokea wapi? Labda kama mimi nilikuwa na expect kitu kingine
Sawa,
Okay.
huenda.
nimekuelewa. All right, back to you Kennedy.
Nimeona wacha nitumie hii. Nimeona hapo kwenye issue ya Country, nimeona kipindi kile kaondoka na nini. Of course maneno yalikuwa mengi, umenyoosha vitu hapo. Ila niliona alirudisha hadi gari. Ilikuwaje tamu kachukua na gari au gari ilikuwa ni ya kampuni, sio gari ya msanii kama msanii?
Kama nilivyozungumza mwanzo, unajua sisi ni watoto wa kimaskini ambao tumetoka mtaani na tunajaribu kuzikimbilia ndoto zetu. So Konde Gang as record label, sisi sio matajiri, sio kama tuna mahela, umeona? Lakini tunaweza tu kuangalia kwamba tunawezaje kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe kuzikimbilia ndoto zetu. Kwa hiyo of course ingawa hatuna pesa kiivo, lakini kampuni inaweza kuafford kununua magari hata sisi wenyewe pia kufanya kutembelea.
Okay.
Kwa hiyo kurahisisha kazi hapa na pale. Sasa kijana mwenzio anapokuja kwambia bwana, mimi najua kuna kampuni na vitu kama hivyo, lakini mimi nimeona nijaribu njia nyingine labda ambayo inaweza kuwa na faida zaidi kwangu, na naamini kabisa ikiwa na faida kwangu, I'm just gonna make you proud. Ni kitu kizuri na sio kitu cha ubaya, umeona?
Okay.
La sasa sisi kama tulivyo Konde Gang, wewe labda unawatambua wasanii ambao washaanza kutoa project sasa hivi. Sisi tushaanza kutoa project, lakini kuna wasanii wengine bado hawajaanza kutoa project. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna msururu wa watoto wa mtaani, watoto wa kimaskini wengi sana ambao wanategemea riziki. Kwa hiyo kama Wizi alivyosema bwana, mimi nataka nijaribu njia hii nyingine, it means vitu kama hivyo, kama magari, si kwa nini, kuna wadogo zake wengine, kuna rafiki zake wengine ambao anafanya nini, anawaacha. Kwa hiyo ina maana kama ni kampuni wao pia watachukua kuwarahisishia kufanya movement za hapa na pale.
Shughuli zingine.
Na kama umeona mfano, of course mwenyewe alikuwa anajua hiyo, ndio maana baada ya kutoa gari, baada ya wiki tu akawa na gari nyingine. Kwa hiyo ina maana ana afford kupata hicho kitu.
Kaingiza chuma chake.
Kwa kuna wengine ambao huenda maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu hajajalia kupata. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya. Ndio maana nikakwambia kulikuwa na makubaliano pande zote mbili, kwa upande wetu na yeye pia aliona kabisa kwamba hichi nikikiacha naweza kupata kingine kwa muda, lakini hichi nikikiacha kamsaidia ndugu yangu mwingine na yeye kurahisisha kazi zake za hapa na pale. Kwa hiyo in very good way, hakuwa na ubaya wowote.